Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikishia kila mtu waliosimama na sisi ambao hawajasimama na sisi katika upande wa urais kwamba kila mtu atapata huduma sawa sawa. Zile kaunti zile mzompigia William Ruto zitapata huduma sawa sawa na zile kaunti ambazo hazikumpigia. Uhasama wa urais ama wa kisiasa hauendi chini mpaka kuathiri maendeleo ya watu. Kwa hivyo sisi tuko na hakika hata ndugu zetu kutoka maeneo ambayo ni stronghold za Raila Odinga watakubali kwamba maendeleo makubwa, infrastructure, mabarabara na mengine yalienda na kasi zaidi William Ruto na Uhuru Kenyatta walipokuwa katika uongozi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hivyo hatuna azma sisi ya kubagua mtu yoyote. Na hiyo pia ndio ujumbe tunawaletea watu wa Mombasa. Nyinyi mumeona wale ambao wametawala ama wametuongoza hapa katika miaka 10. Wamejinufaisha wenyewe, wamepotosha uchumi wetu, wametunyang'anya ardhi zetu, wamekaa wakiona mauaji ya kiholela, wametunyang'anya bandari yetu, hawajaleta huduma za afya, hali za kiuchumi na ukosefu wa ajira wa vijana umezidi. Tumeona ukosefu wa madawa hospitali na huduma zetu za hospitali kuzorota. Wameshindwa kuleta huduma za maji, wameshindwa kuleta kila jambo la kimaendeleo ambalo lilikuwa ni dharura ama ni jukumu lao kikatiba na kiserikali. Tumeona unyang'anyi, na sisi tuko na hakika sasa kwamba watu wa Mombasa watasimama kubadilisha serikali ya county kwa kumuondoa yule governor anayeondoka na project yake. Project yake nyote mumejua, ameonyesha kwa matendo. Akicheza left acheza left, akienda Katirina aenda Katirina, wakipiga shisha wako pamoja, wakipiga Snapchat wako pamoja, wakipiga TikTok wako pamoja, wakituteza shere na madua ya urongo wako pamoja, wakienda kufunga Old Town wako pamoja, wakienda kuleta uhasama wa corona wako pamoja, wakiteza ngoma wako pamoja, wakienda rally ya ODM wako pamoja. Ati sasa atuambia yeye na yule haukuweza kumshauri mwenzako alipokuwa katika uongozi, na kila wakati mko pamoja. Mukila tambi usiku mwala pamoja, mkituweka katika ma TikTok, mkila sijui ice cream jioni mwala pamoja. Alafu mkienda boxing ya tizi mko pamoja, kila kitu. Kwa hivyo hakuna ushahidi wowote kwamba huyu ndugu yetu aweza kujisimamia mwenyewe na wala hako na ule uwezekano wa kuweza kuvunja ule uhusiano na yale maslahi ya wao watu wetu katika Mombasa. La pili, msiwe na hofu yoyote ati sijui MCA sijui Abu Joho atamwimpeach. Mimi simpichiki. La pili, Senate iko katika mamlaka ya UDA na Kenya Kwanza. Hapo atapiga kelele, kuna watu wanarekebisha. Lakini mimi nataka kuambia wa MCA wote wakiwemo hao wetu wa UDA, nikiwa governor, lile jumba la MCA litakuwa na huru. You will deliver for your people. Tutaleta mjadala ndani ya bunge, huduma yako na kazi yako itaonekana moja kwa moja. Tutakupa nafasi na nguvu ya kikatiba na ya kisheria ya MCA. Mimi sitokuita hata siku moja kukwambia kani defend kwamba degree yangu ni ya urongo, ama kwamba mimi sijui niko na kitu gani, ama sijui mimi nimeiba ardhi pale, nenda ukapinge, kamtoe yule CC simpendi, sijui munge mkono yule CC nampenda. Nitawawacha muhakikishe tume institutionalize Mombasa, tuweke systems ambazo zitaserve kila mtu. Na sisi tusha clip hii familia ya Katerina huko juu. William Ruto tumemwambia kinaga ubaga kwamba sisi tunataka kurekebisha Mombasa. Najua watu wengine wanasema oh, sijui mtu fulani anatafuta watu fulani, sijui atakwenda wataweza kushirikiana na William Ruto. Sisi tumesema tunataka mageuzi Mombasa. Ndio sababu tukapata zile kura tulipata. Tukipata serikali ya county, MCA hana tena sababu ya kwenda kutukua amri Autoport. Sasa hii ni hivi vipeni vipeni na hizi contracts za SGR ndio inawapa hii uwezo na confidence ya kuweza kumanipulate processes katika hii nchi.